Muujiza,
Muujiza wako upo leo, Kaa mkao wa kupokea.
upo leo.
Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa mara nyingine tena ninakuletea mfululizo wa vipindi vyetu vya namna ambavyo Mungu anafanya miujiza kwa namna ya kipekee sana hapa kanisani kwetu. Tumemwona Mungu akitenda maajabu makubwa sana. Yesu Kristo, nakwambia Kristo kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Juzi hapa nilikuletea juu ya mwanamke yule aliyekuwa amejifungua tambara, lakini leo tuna habari njema tena. Mungu ametenda muujiza kwa ajili ya mama yangu mmoja hapa, bibi mtu mzima ambaye alikuwa ana shida kwa zaidi ya miaka 2 anapata shida, na baadaye mwaka mmoja na nusu akawa hawezi kutembea tena, miguu imegoma, imevimba, inauma, haina ushirikiano tena, imepoteza uwezo wa kutembea. Lakini wakamleta, wametoa sehemu mbali mpaka kumleta hapa kanisani, na nilipokuwa kwenye ibada tukiwa tunahubiri, baadaye kuanza kufanya deliverance ya maombi na maombezi. Ana shida gani mama?
Anasumbuliwa kwenye msimu na miaka 2.
Jina la Yesu Kristo aliye hai, kila figo lililofeli na kumsababishia miguu kuvimba, tunafanya operation yako Yesu, operation ya Yesu Kristo. Ikiwa kuna nguvu ya kichawi ambayo alikanyaga ikamletea shida, natangaza kama nabii wa Bwana, natangaza kama nabii wa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza achia, achia maisha ya mtu, achia, nimekuona wewe ni nguvu za giza, achia, mwachie, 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 moto wa Yesu achia, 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 achia haraka haraka haraka, wewe ni nguvu za giza pale kanisani, na baadaye akaanza kutembea kwa namna ya kipekee na ya ajabu sana. Huyu Mungu ni Mungu asiyekuwa wa kawaida. Vizuri, hebu simama, simama, uanguke kwa jina la Yesu. Simama, simama, simama. Haya, tembea nifuate. Njoo, usiogope, tembea. Yesu vilivyo vingi. Ongeza vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ongeza vigelegele tena kwa Yesu aliye hai. Kanyaga tu mama, usiogope. Sema kwa jina la Yesu ni mzima. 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 Tembea mama. Nyie watu mna roho mbaya kabisa nyie. Mpeni Yesu makofi mengi sana. Mpeni Yesu. Tembea mama, tembea. Tembea. Tembea kwa jina la Yesu aliye hai. Tembea, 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 tembea. Tembea kabisa, tembea kabisa. Wewe usishike ndio, tembea kabisa, tembea. Usiogope. Tembea, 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 tembea. Wewe tembea, tembea. Mungu amefanya mambo ya ajabu sana. Mama huyu ameweza kutembea tena kwa miguu yake na anaendelea Mungu kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Tunataka tumtukuze Mungu, tumpe sifa yeye anayefanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Kumbuka tu ninaitwa Mchungaji Lutengano Asajile Ndikotila Mwasongela, mchungaji wa kanisa la Maranatha Miracle Center lililo chini ya kanisa la TAG hapa Tabora, manispaa ya Tabora, eneo inaitwa Cheo. Tuko hapa Tabora, Tanzania, Afrika ya Mashariki. Hata wewe uliyoko mbali, bado Yesu anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Mwishoni nitafanya maombi kwa ajili yako na Yesu anakwenda kukufungua na kukuponya na kuwa salama kabisa. Karibu uangalie namna ambavyo Yesu amefanya. Mungu akubariki sana. Na sasa nataka tumuone bibi huyu. Unaitwa nani?
Neema.
Neema.
Neema Mboji.
Neema Mboji. Nakumbuka siku zile umeletwa na watoto wako na wajukuu zako, hutembei, huwezi kuongea, sauti haisikiki na huwezi kula hata chakula.
Hii hali ya kutokutembea ina muda gani?
Ya kutembea,
Kutokutembea imekuchukua muda gani?
ya kuacha kutembea.
Huu mguu, miguu ilipo kwanza. Ni sasa ni muda gani?
Ina mwezi.
Yaani hiyo miguu kutokutembea imekuchukua kwa muda gani? Maana niambia ni mwaka mmoja na nusu.
Mwaka na nusu.
Ya ukashindwa kutembea, miguu ikawa imevimba, hauwezi kutembea, haina nguvu na imekosa nguvu kabisa. Kwa ukawa umeshindwa kabisa. Na sauti kutokutoka na ukaona niambia huwezi kula, ilikuwa na muda gani?
Kula. Kuna muda kama mwezi.
Mwezi hivi ulikuwa huwezi kula vizuri na sauti haitoki.
Kula vizuri hamna. Kila tu kidogo. Chakula kinakataa. Shinda sasa kula naacha tu.
I say. Na ulikuwa unajisikiaje katika hiyo hali, unashindwa kula, huwezi kutembea, unajisikiaje kama mtu mzima?
Kwa najisikia mwili umemaliza nguvu.
Hamna nguvu kwenye mwili wako. Hauwezi tena, umekata tamaa sasa. Kwamba sasa siwezi, maana mmeenda hospitali, mlikuwa mmetoka hospitali, wamepima, wanasema hawaoni tatizo.
Wanasema hivi ni pungufu.
Kwamba huwezi, Maji hamna.
Maji hamna. Na damu, lakini damu walisema damu ipo ndogo, lakini maji hamna kabisa. Hiyo nikaongezewa sasa.
Ukaongezewa Chupa 4, lakini bado ukashindwa kutembea.
Chupa 4.
Ikawa tatizo. Na hapa nani aliwaelekeza mpaka mkaja? Kuna mtu aliwaelekeza kwamba basi muende kwenye maombi nini?
Tuliambiwa.
Kwamba mje kwenye maombi.
Niliwaambia mie nipelekeni kwenye maombi.
Wow. Ili uombewe. Kwa uliamini Yesu atakuponya. Unajisikiaje saizi umeweza kutembea, unatembea, unajisikiaje?
Najisikia mwili umepata nguvu.
Umepata nguvu.
Maumivu yamepungua.
Maumivu yameshapungua, yametoka. Na saizi unakula, unajisikiaje kila kizuii tena?
Nakula nashiba kabisa.
Unashiba kabisa. Na naona hata kasura kamependeza sasa bibi. Yesu ametenda maajabu.
Yesu anaongoza.
Amekuongoza. Utamwacha huyu Yesu?
Hamna kabisa.
Hamna kabisa. Utampenda kabisa.
Nampenda milele na milele.
Ni milele na milele, maana amekuponya. Amekugusa.
Amenigusa.
I say. Mpendwa mtazamaji wangu, hebu tazama kitu hiki. Huyu mama miaka 2 ameanza kuugua, lakini ilipofika mwaka mmoja na nusu hawezi kutembea, hali si shwari tena, amechoka, hawezi. Na utaona namna ambavyo nilipoanza kuomba naye pale kanisani na baadaye akaanza kutembea kwa namna ya kipekee na ya ajabu sana. Huyu Mungu ni Mungu asiyekuwa wa kawaida. Ninampenda Yesu kwa sababu anafanya mambo ya ajabu. Yesu anatenda miujiza. Kwenye kitabu kile cha Zaburi 103 na ule mstari wa 3, Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yesu ni wa ajabu sana, anaponya kwa namna ya ajabu sana. Haujachelewa, Yesu anafanya mambo makubwa kwenye maisha ya wanadamu. Yesu anaweza kutenda kwa namna ya kipekee sana. Ni Mungu asiyekuwa wa kawaida. Hata wewe anaweza kutenda kwako, hata wewe anaweza kukuponya, hata wewe anaweza kukutendea, anaweza badilisha historia ya maisha yako kwa namna ya kipekee. Ni huyu Yesu mfufuka aliyeshinda kifo na mauti na sasa yu hai milele. Yeye anafanya mambo makubwa sana. Natamani uone kwamba Yesu ana nguvu zisizokuwa za kawaida. Ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Yeye ni jana, leo na hata milele. Hajashindwa kwako. Nasema hajashindwa kwako. Ni wewe kufungua moyo wako na kuwa tayari, kama ambavyo bibi alisema ya kwamba nipelekeni nikaombewe, maana nimechoka na hali hii. Pale ambapo madaktari wanashindwa, Yesu Kristo hajawahi kushindwa. Anaweza kufanya kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kumbuka ni hapa kanisa la Maranatha Miracle Center, hapa CHEYO-B, Tabora Manispaa. Nataka nikupe namba zangu ni 0787 62 78 18 na utaziona zikiwa zinapita hapo chini kwa namna ambavyo unahitaji maombezi, unamhitaji Yesu akutendee. Niseme hapo ulipo, ninataka niombe na wewe. Hebu shika sehemu ambayo inakusumbua, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mwanamke huyu, ninaomba kwa ajili ya mwanaume huyu, binti na kijana na mtoto huyu. Kuna mwingine anahitaji watoto, amekosa watoto. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia uweza wa nguvu zako Yesu, ninaachilia uponyaji wa nguvu zako Yesu. Mponye mwanamke huyu, mponye baba huyu, mponye binti huyu, mponye kijana huyu, mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kufunguliwa. Yesu akufungue, Yesu akuache huru, aponye miradi yako, aponye kazi yako, aponye biashara yako, aponye mashamba yako, aponye masomo yako kwa mamlaka na la Yesu. Pokea kufunguliwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe mzima katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.